Boma la Utete. Mama analala na mawazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Hai. Bado tupo mle mle wingi. Watu hapa tu, watu wewe.
Ah.
Mm.
Una vimba ile.
Bibi anachagezi anatamba.
Ah.
Nzuri hiyo.
Sasa
Unapiga mashuti chap chap na utembeze onduke hizo.
Inapeleza. Acha mapepe, zima ngoma umboi, nikutembezee nini na matairi? Zima ngoma umboi na kutembezea.
Anachamba tena mjukuu wako.
Shamba, shamba.
hebu acheni jamani, sasa mnagombea ngwengwe. Peaneni hospitali nako mkiletwa hospitali uongo mnagawana hivyo hivyo. Mnagombea mingwengwe jamani, shika hii.
Bora wewe bibi yangu.
Wewe jua tu, napenda kumlealea sana mjukuu wako.
We vipi jamani, mnataka kutuua na pressure? Jamani, ona.
Oa, mtoeni mwanenu bi mkubwa, nakwambia kabisa. Mtoeni mwanenu bi mkubwa.
Sasa wewe kutoka ndani kwa kwanza. Kuna nini?
Oa, mtoeni babu.
Basi sema vizuri.
Sasa sema vizuri bi mkubwa, oa anazingua, mtoeni nimesema.
Mbuzi. Alafu sikiliza, mimi sio bi mkubwa wako. Kama unaniita mimi bi mkubwa, wewe bi mdogo.
Bi mdogo?
Fala farasi ni ndio.
Bi mdogo?
Ndio.
Oa bi nakuheshimu ujue.
Kuna dadeki zako unamheshimu nani? Mimi nakujua.
Oa bi mkubwa nakuheshimu.
Nakujua.
Bi mkubwa nakuheshimu.
So unakuja kwenye nyumba za watu, nakwambia tulia.
Oa bi mkubwa nakuheshimu ujue. Oa bi mkubwa na mazingira yangu huyu.
Nenda kwa mazingira. Kwa hiyo mazingira yako na wewe mazingira una.
Muulize huyo sasa unauza mimi vipi?
Oh, umeshikwa bega. Haya sawa, una mazingira. Wewe, hebu njoo hapa uniambie nini? Nini tatizo? Umekaa tena mimato. Oh, nani huyu?
Sema nini bi mkubwa, unamwona huyo mboi? Nilikuwa namtafuta sana huyo mboi huyu. Bora umejileta miziki hii.
Oa mwanenu na nguo zangu nimefuata afu naleta ile. Oa mimi nige nguo zangu na unisepe mimi atachimbika hapa naambeni kabisa.
Yaani wewe wako tofu mchuzi mboga. Sasa ngoja leo tukuonyeshe uchizi maisha ya kibinadamu.
Oa wewe mchumba tunatamba mtaani kwako. Oa mipoa afu na nafanya fujo hapa hapa. Oa nige nguo zangu.
Jamani mimi sitaki makelele. Sasa huyu anaongea, huyu anaongea kelele, huyu baba baba, sasa nitamsikiliza nani? Mimi nataka ngazi kwa ngazi ili mradi nipate pointi. Wewe sema huyu nani?
Bibi, huyu mchumba wangu.
Mama, huyu mchumba wako huyu. Yaani unaenda kuchukua mchumba huyu haeleweki eh?
Oa bi mkubwa.
Haeleweki nyuma wala mbele. Nini na wewe?
Bi mkubwa. Bi mkubwa tuheshimiane.
Wewe pisi kali tu utaniambia nini?
Sio piskali bi mkubwa.
Wewe mchumba tu.
Oa bi mkubwa na mazingira yangu.
Sasa katika wewe na huyu wewe ndo mchumba.
Oa bi mkubwa tuheshimiane.
Kama mimi mkubwa wewe utafanya nini?
Oa bi mkubwa tuheshimiane bi mkubwa. Oa patachimbika bi mkubwa hapa.
Wewe utafanya nini?
Hi?
Aya, tena bila jembe na maji yatatokea juu bali ya kutokea chini. We farasi ni unamtisha nani?
Patachimbika bi mkubwa hapa.
Unamtisha nani naye minywele yako kama mikia pweza? We mchumba tu Zuchu.
Oa bi mkubwa, mtanisha varangati yote mkakaa kimya, mshanielewa.
Eh.
Alafu mtaani kwenu, alafu na nafanya fujo, alafu poa tu. Oa nyewe huko nyuma, oa mwelekezeni, naona nyewe mmekaa kishamba. Oa shida nini kwani?
Sasa sikiliza nikwambie, unauona huu mziki huu? Ha! Yaani huu ndo moto atipa babangu, kiuwasha uzimiki, sawa eh? Alafu mimi mwanajeshi. Sijui una zile namba chafu zile eh? Nimechafuka mwili mzima. Sasa mimi sioni hata pa kukushika. Oya, makuruti wangu, hebu mfanyieni kupumue.
Oa bi mkubwa, we poa na wenyewe kaa nyuma huko poa.
Wewe mbona mnamchelewesha Zuchu huyu?
Sasa tupendi namba za kishamba. Wewe mshamba na kutoka mshamba, unachamba hapo mshamba mtaani kwa watu.
Hebu njoo kuna.
Wewe kinda la ndege.
Kumbe fala. Mimi nilijua anataka na koti lake ile kama mtungula mvua.
Shamba tu.
Milasta ile itafikiri kiapweza. Nikajua kweli anazimudu.
Hamna kitu mule bibi yangu, maisha ya kibinadamu.
Sasa yeye anawakimbia, mimi si ningemuua yule. Mshenzi kumbe hana hata dafu.
Sema naona unaendekeza uliko poa paka nakukuta yule mboi.
Wewe nawe uangaliege vya kuchukua, sio king'aacho dhahabu, vingine boroka.
Umeona?
Ndio maana unakonda kwa ajili ya kubeba mizigo sio saizi yako.
Nenda narusha tu.
Tilipu kokoto, tilipu mchanga. Umebaki sura utafikiri bibi yako alomzaa babako. Shenzi wewe. Mnakuja mnaturushia tu hapa. Hebu toka, sogea nikae huko.
Washarusha mitingo yenyewe yote, yani maisha ya kweli.
Angalia. Sasa umefanya nini? Ah, tumepata nini sasa? Umebakia mchumba wangu, chumba cha kulala au cha kukodisha au sitting room Mbuzi huyu.
Sema toa kitu kingine hapo wenyewe bi mkubwa.
Yaani hapa mimi Manu sina raha. Yaani hapa nimepigwa fimbo alafu nimesimamishwa shule miezi 3. Yaani mimi nawe basi tena.
Shida nini kwani? Mbona sikuelewi, unazunguka zunguka sana, ndio kwenye lengo. Uchawi nini kwa?
Yaani unatafutwa na polisi. Yaani mimi na wewe basi tena.
Kwa hiyo kusimamishwa shule na kupigwa viboko ndio vinasababisha mimi na wewe tuachane au vipi?
Kwani sababu ilikuwa wewe?
Acha mambo wewe. Hapa haachwi mtu, sisi tumeelewana. Kile nitakachokifanya mimi sasa nitatoka hapa. Nitaenda kuongea na walimu wako, wewe shule utarudi au vipi? Eh, lakini mimi Michongo ya kuachana mimi na wewe sahau.
Sawa.
Yule mwalimu wako anakaa wapi kwani?
Anakaa kwa Mama Dula pale pale bondeni pale kwa Mama Dula.
Ah. Nishapapata. Baridi basi mimi nitamalizana naye, mimi nitamchimbia.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Nenda nyumbani, si unajua kaka asije akatukuta hapa.
Kwa hiyo mimi naelewa mwanangu. Mimi shingesha uliliona siku ile mtaani mmekuja pale umwashingesha lote ile kwa ajili yangu mimi unajua.
Kwa ndo hivyo.
Sema baridi, mimi najua namna ya kufanya. Mimi nitamchimbia mwalimu afu ile itakuwa utawala. Sema kwa tunafanyaje sasa hapo tuingie basi mazingira. Chula.
Na ulivyochagua ndefu dada.
Shoga yangu mimi nataka mambo ya kumnyali mtu. Niwapandishe, niwashushe, niwapandishe, niwashushe, Kaka, niwanyali vipi?
Na zilivyo ndefu.
Unanijua kabisa?
Na huko leo mnaenda kugongana kope.
We, wananijua mimi. Sengesha langu moja tu mtaa mzima wanajua.
Nyie. Maana nimekaa humu ndani nimepekua pekua, nimefurungusha furungusha, nimemaliza ujuzi wangu wote, wigi langu silioni.
Jamani humu ndani kumekucha, kumekucha. Tusikae kwa raha.
Kumekucha wewe vipi? Mwenyewe kama unajua nataka nibaruza na mnyosho wangu juu nitie na nitoke zangu nipige zangu dundo. Na shangana siona, na nyinyi ndio mnavaga mawigi yangu. Wigi langu liko wapi?
Wewe kwanza unavyoongelea kwa mbali shida nini? Sogea hapa.
Wewe usinipangie mimi kukaa hapa. Tena usinipangie mimi sasa, usitibwa tibwa kabisa, usitie azimu. Usitie azimu Rosi. Wigi nimeweka humu ndani na shangaa silioni. Na wewe ndio mvaji na mwenzio.
Mate, taratibu jamani.
Wewe vipi? Mate vipi? Mate vipi?
Jamani iko hivi shoga yangu tukwambie. Yaani na huyo tulimwambia jamani umziki wa moto atauweza kucheza.
Tulimwambia.
Ndio. Yaani hivi yote na yote unakumbuka siku zile ulivyokula vijilambalamba.
Masotojo.
Sotojo yani.
Sotojo la dagaa.
Sasa mimi kwanza wewe msichanganye akili mmesikia? Ah, masuala masotojo na wigi langu la kuja wapi? Mnajua nyinyi msinivuruge akili. Mimi nachotaka mnielekeze wigi langu liko sehemu gani nivae ni barusi. Si mnaelewa?
Yaani odo hapo mchawi, Datuli. Uli. Yaani Datuli sisi tulimwambia sisi tumechukua vitu hapa, hivi vitu sisi waja wema tutakuletea. Oh, sijui yani anaanza kulalamika wakati sisi watu wema kabisa, ni watu
Wewe usijizungushe zungushe. Wewe usichanganye akili zangu umelisahau. Waja wema mjaa dhambi katokea wapi? Mimi naomba nielekezeni wigi yangu liko wapi? Msitie wazimu kabisa. Sawa?
Stop kadi moja. Iko hivi. Datuli sisi siku yetu tumeenda. Tumechukua vitu pale. Tumechukua si manyanya si manini manini. Ikafika 7,000. Ela tumesahau nyumbani. Tukaambia Datuli tutakuletea.
Ah, na wigi langu linahusiana nini?
Siku zile bwana tumeenda kule. Tumekusanya kusanya vitu. Vitu si machungwa, sijui manini, manini, takriban vitu vya 7,000. Hi? Siku tumesahau hela nyumbani. Akapola wigi.
Wigi langu mimi. Yaani Tuli anatafuta, Tuli ananikoroga. Tuli anatafuta nini mimi? Tuli hivi Tuli ananijua vizuri. We, hey, ule weusi mpingo Tuli na mpaka karoti 7. Mmenielewa? Karoti 7 na mchanganya maivisa 10 na mtilia da kunguni. Siku moja Tuli anatakata. Hey, wigi langu Tuli anafanya wigi langu na vitu vyake anavyoza gengeni. Wigi langu anafanya kitunguu. Wigi langu anafanya dagaa. Wigi langu anafanya na nyanya. Yaani kitunguu, nyanya, yaani lazima anatungule. We, Odo anantania. Odo kantania boma la utete. Naenda, naenda, naenda.
Usiende kumekatazwa.
Umekatazwa! Kudadadeki huyo ndo Odo boma la utete.
Leo leo kazi hizo.
Mambo ya senge senge sengesha.
Shengesha.
Huyo alikuwa wapi mpuuzi huyu jamani?
Haipoi mpaka haipoi.
Kudadeki anatukosha mtaa. Wanatuloga mbona shoga yangu?
Mwenzangu.
Hebu naenda ile vizuri bwana. Unakuja kunitoboa macho.
Mara hii.
Wewe unanifanya fanya hivi ili.
Mwanangu kamsaidia mama yako mdogo.
Hebu bwana mimi niweke.
Mimi naacha balangu nilipi mimi
Wewe leo usinizingue sawa? Shika basi sababu usiniweke.
Wewe mwanangu, so poa mwanangu ujue. Umepata selenge mwanangu ujue.
Pesa gani tena uzoletewa jamani?
Yule mtoto alotukuta ile siku asubuhi yule mshamba mshamba yule.
Eh, namkumbuka.
Yule mtoto fezea yule. Kaleta mapepe maskani hapo najua. Yule mtoto mshamba kinoma yule.
Yeah.
Amekunya kunya huko aleta mapepe maskani kwangu hapa.
Acha bwana.
Oa. Si unajua kana anakia kishore chake kile. Si unakijua kile kishore chake?
Cha kusoma na kisia.
Oa kile cha kusoma mwanangu. Sasa anakuja hapa maskani blaza 1 2 3. Anasema blaza mimi nataka niweke.
Mimi naambia mdogo wangu nataka uweke baridi. Wewe weka, mimi nakuachia mjengo huu hapa, mimi naondoka.
Sahihi.
Kamweka siku hizo, siku hizo, siku tatu mdogo wangu.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Umeona mdogo wangu nikuelekeze maisha ya kibinadamu. Kamkuta huko kasimama na ticha yake anadhani ni bahasha yake mdogo wangu kule mshamba mshamba. Kamletea noma kichizi, kamtolea mabapa, kamchezeshea si unajua. Dem kwenda maskani kwao, kabanwa kabanwa, kaelekeza kwa mchizi ni hapa. Dem kamleta hapa na manyungu kichizi.
Kamleta hapa.
Hao mtaa mzima wanajua mimi nimeletewa pila mtaani. Wewe nimechezeshwa mabapa mwanangu hapa wewe. Nimepigwa mabotoli pala. Oh, kaa chini. Gafa ngambia brother tulia. Mimi sijui kesi shida, yani kesi kubwa ni nini? Kesi kubwa ni nini mimi sielewi. Demu akasemaje? Ah, uso mwenyewe. Nikamwambia brother sikia, mimi sijui demu ni wa nani wala wa nani, mimi hata sielewi. Nashangaa mnaletea usiku hapa saa hizi.
Ndio.
Mimi nikawaelekeza, wakanikamata mkuku mkuku, kanipeleka mimi nikapeleka kwao mdogo, nikaenda kwa choma mdogo wako nimemchoma mimi. Mdogo kule nimemchoma mimi, kwa nimeanzisha kelele huko kinoma.
Wewe dogo vipi na wewe?
Mimi sielewi na kutuma wewe mdogo wangu na wewe. Kamuelekeze wewe mdogo wako mshamba mshamba ujue hilo swala. Popote nitapokutana naye, ama zake ama zangu, yani mwambie macho macho.
Bibi, mimi ndo hivyo bwana, kama nilivyokuambia kwamba mwanao ndo mama yetu. Nimeenda zangu huko South kutafuta hela, namtumia atengeneze nyumba gorofa, nashangaa narudi hapa Bongo nakuta nyumba yenyewe ndo hii hapa. Yaani unavyoniona mimi bibi hapa, mjukuu wako, sina pa kukaa, sina pa kulala, sina hata hela. Yaani unavyomuona mwanamke ndo nakaa kwake tangia nimetoka South nafika Bongo nakaa kwake mpaka sasa hivi. Na bi mkubwa wenyewe unakuja hapa asubuhi unamuulizia hayupo, mchana hayupo. Kumbe mwenzetu kashatuzunguka kakimbia. Kila mtu anamdai yeye. Na chengine bibi cha kukwambia pia, huyu hapa ni mke mwenzio.
Sawa, nashukuru kumfahamu. Mke mwenzangu,
Abe,
kwanza nikupe hongera zako.
asante.
Tena nakushukuru sana sana zaidi ya sana kwa kunilelea huyo mume, maana naona bila wewe angezalilika vibaya mno. Kakutana na mapapa mjini hapa, hata mamama yote haeleweki. Tuachane na hayo. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fiona.
Mashallah. Kabila gani?
Mnyamwezi.
Mashallah, mule mule. Sawa, mi bibi yako bwana naitwa Bibi Kauye, bibi wa Piskali nkinkilinka utamu tamu bwana da. Umelielewa, umelishika au unacheka tu?
Nashukuru kufahamu.
Haya, asante. Sasa mjukuu wangu, mimi kwanza nimelipokea au nimeyapokea malalamiko yako, yameniingia kichwani, na siku zote nazi haishindani na jiwe, na hata siku moja sikio halizidi kichwa. Yule si mwanangu mimi wa kumzaa, eh? Hilo fanya limeisha. Mimi nitakaa na halmashauri yangu ya kichwa, nitabawabu, nitajiuliza maswali, eh? Nitapata jibu. Yule anishindi mtoto wa kumzaa mimi mwenyewe, hilo limeisha mjukuu wangu. Utakosa chote, lakini hata nusu hasara utapata, kwa sababu watu wanasema kulambalamba sio sawa na kukosa kabisa. Sawa, usijali mjukuu wangu.
Basi ndo kama hivyo bibi nilivyokuelezea, na wewe ndo umekuwa mtu wa mwisho kukuelezea shida zangu. Kama ukimwambia mwanao akakuelewa kukunirudishia pesa zangu au hajakuelewa, chochote nitakachofanya mtakuja kuniona mimi mbaya, maana nishaongea sana naonekana kama sina akili.
Nitakusaidia kwa hili mjukuu wangu, wala usijali, tuko pamoja. Sawa.
Sawa bibi, nimekuelewa. Basi mimi nachoomba hapa nimsindikize huyu kwa sababu anataka aendelee na kazi zake kidogo.
Sawa, lakini babu sasa hivi umekuwa kibenteni.
Basi sawa bibi.
Ah, bado huja kijijini kule uko kibenteni kwangu. Ah, nini bwana na toka na roho ya nyama na mimi.
Jamani, mimi naenda.
Wifi karibu.
Haya mama, karibu.
Asante.
Karibu mjukuu wangu.
Karibu tena.
Ah. Ah. Hivi unajua mama yako akili yana?
Sasa kwani mwanao alikuwa anamtafutia nani? Si alikuwa anamtafutia yeye?
Bibi, yani wewe hapo unavyoongea hivyo kidogo, huyo mama kaondoka hapa. Yaani kila mtu atakayekuja hapa mama anamdai, mama anamdai. Mama madeni, kausha damu, sijui songesha, sijui wapi, hakuna lisipodaiwa. Sasa angalia hela zilizokuwa zinaingia kila siku. Hatujui chochote kama mtu anatuma hela. Nyumba hii hapo mwanao ndo kajenga hii.
Na kwa nini mama yako anaingia tamaa hivi eh? Tangu mdogo mimi namkataza mambo ya kupenda hela. Nilijua tu anakokwenda lazima ataharibikiwa eh?
Yaani bibi, huyo mama ana madeni hapa. Wewe si upo hapa? Utajionea mwenye ana madeni. Hata hatujui anakopa hela anapeleka wapi. Sijui ndo hivyo, sijui kunywa mipombe, sijui ndo ana vibenteni, hatujui chochote.
Lakini Mama Amina, kwa unapenda migogoro ambayo haina sababu, kila siku kelele kelele kelele. Kwa nini lakini unielewi?
Baba Amina, nisikilize nikwambie. Nimechoka. Yaani ninavyokuambia nimechoka na maanisha. Hivi huyo mtoto nimezaa mwenyewe au? Ina maana wewe hata huruma una, ufikirii kwamba una mtoto wazi. Kazi yako wewe ni kupuyanga tu huko, wala umhudumii mtoto wako. Kwa hiyo unategemea mimi huyu mtoto anakula nini?
Lakini kama kuhusu masuala, si nisha kwamba sasa hivi watu wamekuwa ni wagumu sana kuleta marejesho pale. Ila kila kitu kitakuwa sawa.
Eti watu wamekuwa wagumu kuleta marejesho. Unafikiri unafanya siyajui? Nisikilize baba yangu.
Yapi?
Nayajua. Yote nayajua. Na usione nimekaa kimya ukajua labda nakuogopa. Baba Amina, nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Naomba huyu mtoto apate huduma. Umenielewa? Na kunakoendelea mimi hili ngoma inafika ustawi wa jamii. Nimechoka, nimechoka.
Uko mbali Mama Amina. Mimi baadaye leo saa 8 na kutumia muamala. Wala bosi wa jamii tukafuate nini mama?
Hey, we, Mimi sitaki. Sitaki kugombana na wewe Baba Amina, sitaki. Ninachotaka huduma kwa mwanangu kuanzia sasa hivi. Nimechoka kulea peke yangu. Sijazaa mwenyewe. Unanielewa Baba Amina eh?
Basi haina shida kwa sababu sasa hivi hapa ndo nilikuwa naelekea ofisini.
We mtoto kuna muda anakumisi. Sio kupiga simu useme uongee na mtoto hata akusalimia asikie sauti ya baba yake. Hakuna. Kila siku wewe ni tu kelele, kelele kuzungushana nini lakini?
Afu Mama Amina usio unaongea maneno kama mbele ya mtoto. Unafikiri unamjenga nini mimi mbele ya
Sio niongee mbele ya mtoto, kwani yeye mwenyewe haelewi kama umhudumii?
Amina? Yule mtoto ana shida, mtoto unajua anatoka shavu.
Anatoka shavu eh?
Namuona.
Unajua nakula nini?
Kuhusu kula ina shida, mpitia hapa mchukue hata viazi vya shilingi 3000 hapo tujue tunafanyaje. Mimi nakutumia pesa baadaye Mama Amina.
3,000.
Kuhusu huduma usijali, wewe watu tunania hapa kwanza. Kamnunulie kwanza hata chips viazi kwanza hapo, alafu unafanyaje?
Hela ikataliwi. Chukua mwanangu. Sasa nisikilize. Sitaki nikufuatilie. Sitaki nihangaike na wewe. Naomba hiyo saa 8 muamala usome. Unanijua, akili yangu unaijua.
Haina shida.
Yaani hiyo hela uitume kweli.
Haina shida, saa 8 tu.
Sasa usitume. Huo muamala usiposoma babangu, picha ndo linaanza. Nadhani unanijua vizuri tu. Kwa heri. Tuondoke mwanangu.
Mama Amina.
Kwenda huko.
Baadaye basi nitakupigia.
Nakwambia wako muamala usisome.
Namba si ile ile. Haidaiwi lakini usije kama umekopa.
Vipi hapo mwenetu? Hiyo hapo. Umelegea legea kazi, mtoto wa kiume, mtoto kukaza.
Oe chula vipi wewe?
Wa mimi chula vipi babu? Wa mimi 45.
Wewe sela au vipi? Kwa kuvaa hizi pigo unajiona naye msela au vipi?
Sio pigo hizi tu hadi leo 45, 46 sijui.
Kama sio 45 46.
Ya.
Oh, asikia kwanza wewe chula ujue. Kabla ya mambo yote ujue. Mimi siku zote kuja mtaani kwako ujue mmeletea noma mjue. Alafu ni kwa kuja kudai mali yangu mjue. Yule bi mkubwa wako sina braza zako ujue nimewamind.
Na amini mwana. Amini sema nini yule bibi, yani yule bibi. Wakazingua kishezo roho yangu yani imechafukwa. Tunaenda kumpiga kisu sema tu ndo vile kanzalia bi mkubwa. Sasa akazichukua nguo akazichanganya na matenge, rafiki yangu akachoma moto. Akaja matenge yake alotoka nayo bushi. Akachoma moto.
Katia moto?
Katia moto nguo kazichoma.
Nguo zangu katia moto. Oh, bi mkubwa wako anataka kesi na mimi ujue. Alafu anataka shari na mimi mjue. Oh, nitaleta noma tena mtaani kwako nakwambia kabisa.
Ona nchalazia afu fresh mimi nguo zako mimi nakulipa.
Mimi nataka nguo zangu na kuchalazia vipi demu?
Wewe mimi nakulipa nguo zako vitu vidogo kwangu. Mimi sasa ndo tufanye kazi, mimi nataka nifanye kazi, mimi nataka nikabe ile madini eh.
Baili fanya nige nguo zangu.
Mavisu watu mimi nakaba. Mimi nakulipa vitu vidogo kwangu hivyo.
Unaweza kukaba au vipi? Unataka kukaba na mimi? Kazi zangu mimi unazijua.
Ubishi wangu mimi unaujua.
Kama kawaida.
Unaweza kukimbizana na raia? Unaweza kukimbizana na raia? Au hizi nguo zinakudanganya wewe achula? Nguo zinakudanganya hizi.
Wewe unazungumzia kukaba, mimi mwenyewe beki wewe hapo yenyewe majalo tu.
Boma la utetezi. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la utetezi, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga. Jirani anachungulia pazia, hawa tena wameshaanza.